Yes, bwana, tunaenda direct kwenye front page au sio bwana, ya kibongobongo na tunakusogezea mastori.
Mm.
Sasa bwana, kwa kuanza leo tuko na Chege Chigunda, Mr. Top Shata, mtu mbabi kabisa, au sio bwana?
Mhm.
Na speaking of Chege Chigunda, tumepata nafasi ya kupiga naye story na akampa maua yake mengi sana Mkubwa Fella, moja kati ya managers ambao wameusimamisha muziki wa Bongo Flava since way back kipindi kile TMK Wanaume Family ya Moto Bendi, Bibi Cheka, you know.
Sana, sana. Mm. Yeah. Mhm.
So Chege yuko hapa anampa maua yake, na kama unakumbuka back in the days pia kulikuwa kuna story kwamba Mkubwa Fella anawanyonya wasanii nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah.
So Chege yuko hapa kuzungumzia hayo yote.
Maana umeanza kunijibia kwamba inajulikana kwamba ana mchango mkubwa sana ambao nafikiri watu wote wanaojua. Hamna Chege bila Fella. Mengi ameyafanya, amenibuild, nimekuwa, amenijenga vizuri, amenijenga katika misingi ya discipline. Mimi kuna misingi ambayo naifanya au naifuata ni ya kwake, kwa sababu sijawahi kuwa kwenye mikono ya mtu mwingine since nimeanza hii game. Watu wananijua niko chini ya Fella, na kuwa star, watu wanaona kabisa nipo chini ya Fella. Mpaka yeye anafanya kazi na watu wengine, bado mimi nafuata misingi yake. Naongea naye vizuri. Mimi ni mshikaji wangu, ni boss afu ni mshikaji wangu sana.
Yes, lakini pia bwana tukapata nafasi ya kuzungumzia project za TNC, especially project yao mpya ambayo imetoka hivi karibuni, Zinaletwa.
Mm.
Woo! Zinaletwa kuku zinaletwa, baby vunja mifupa, baby kuku zinaletwa, ambao amemshirikisha Marioo, umeelewa?
Wewe, ehe. Mhm. Zinaletwa. Ai. Mhm.
Na project yao ya kwanza TNC walitoa na Mbosso.
Mm.
So wako hapa, Chege yuko hapa kutuelezea kwa nini wameanza na Mbosso pamoja na Marioo.
Yes. Mm. Mm.
Kwa nini project zao za kwanza zimeanza na wasanii? Naamini kuna collabs nyingi sana ambazo wamezifanya kwenye album yao, lakini why project hizi za kwanza za mwanzo ikawa Mbosso pamoja na Marioo?
Zitakuja. Mm. Mm.
No, mimi napenda mziki mzuri sana na wale wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo lazima nifanye na watu wanaofanya vizuri sana. Yeah, hiyo ndo sababu ya msingi. Hamna kitu kingine.
Hizi ngoma zilizotoka zipo kwenye mfululizo gani wa albamu au namna gani?
Yeah, ziko full album na nafikiri Mungu akipenda mwaka ukipinduka Januari 13 tutatoa ngoma ya mwisho tuachie na album.
Ukiacha kolabo na Marioo, kuna kolabo nyingine na msanii mwingine?
Tutasema wakati wa kutoa.
Mapokezi yake unaonaje lakini?
Makubwa makubwa sana. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru fans, tunashukuru kila mtu anayesupport. Yeah.
Unaambia nini mashabiki zenu wanaendelea kuwa support?
Tunawapenda sana na waendelee kutusupport kwa sababu tumetengeneza vitu vizuri kwa ajili yao. Yeah.
Nakubali mjomba.
Thank you so much.
Nature kama alikuwa anataka kukata kamba hivi ukamwambia mjomba njoo.
Ndio unanihadisia sasa hapo. Hapo unanihadisia. Na nashukuru kwa ujumbe.
Nakubali. Yule Lichwani unamwambiaje?
Namsalimia na tunamkaribisha. Ajaja. Alitakiwa awepo unajua hapa eh?
Maana kuna watu wanatafsiri wanasema bwana Elichwani kama anataka kumpoteza huyu mzee huyu.
Ah, mimi sijui hiyo. Hiyo unanihadisia. Hiyo unanihadisia.